Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Leila Mohamed Mussa amewataka injinia na wakandarasi waliopewa jukumu la ujenzi wa skuli ya Makangale kuongeza juhudi ya ujenzi na ubora uendane na makubaliano kati yao na serikali. Waziri Leila amesema hayo alipofanya ziara kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa skuli hiyo pamoja na kuzungumza na mkandarasi na mafundi wanaojenga.
Sisi mkituambia swala vimedelay, vimechelewa, that is your problem. Kama ile pale na mwaga zege nusu haijanini, watakuja kututilia viraka, bado tu mnaangalia. Ndio utaratibu wa kazi tunavyotaka uende hivi. Tunakuulizeni nyinyi mainjinia, mimi si engineer, lakini tayari nilisha experience. Unaona engineer kipande kipande nusu nusu, wasema nondo hawana, na leo naendelea kumwaga zege. Kabidhi bidhaa mbovu, na sisi tutakuwa responsible. Kwa sababu mambo ni kimkataba, yeye huyu anafanya biashara. Hili ni la kwetu. Mkataba unasema nini kwenye utendaji wa kazi? Hizo exemption zake ni za kwake. Sisi huyu anatudai, hatujamlipa, asimamie hatujamlipa. Pesa ipo. Vifaa huu ni wajibu wake avilete site, anajua, napiga foundation anajua, anaagiza mzigo mapema uweko hapa. Hawezi kufanya kazi kwa utaratibu huo ambao unakwenda kinyume na ule utaratibu wa mkataba wa ujenzi ambao tunajua madhara yake ni nini baadaye. Ndio siku mbili tunakabidhiwa jengo lishafanya nyufa. Tunamwangalia tu, lazima tusimamie mkataba. Tukiendelea nao kwa baby set, atakuja kutuachia ukuta nusu aseme matofali hayajafika. Mlituambia hivi, haishi visingizio kuhusu utaratibu wa ujenzi, hasa kwa miradi hii ambayo we have a limited time, we need speed and accuracy. Na hii tangu jana nalirudia kwenye miradi yote katibu. Wawe na speed lakini wawe na accuracy.
Kwa upande wake, injinia kutoka Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa upande wa Wizara ya Elimu Zanzibar kwa kanda ya Pemba, ambaye anasimamia ujenzi huo kwa upande wa serikali, Hamis Rashid Mtara, ameelezea kwamba ujenzi huo umechelewa kuendana na muda wa makubaliano ya mkataba na kulikosababisha uchelewaji huko ni vifaa vya ujenzi kufikia eneo hilo kwa muda sahihi.
Ujumbe Mheshimiwa Waziri ni kwamba ujenzi ulisuasua hapo mwanzo, kwamba kasi ya ujenzi ilikuwa sio ya kuridhisha. Kuna jitihada mbalimbali za viongozi wetu na sisi wenyewe tukishiriki kujaribu kuwabana kwamba si ujenzi kwa kiasi fulani, isipokuwa kulikuwa na changamoto ambazo hata mkuu wa mkoa tulikuja pamoja hapa tukazi identify za material, quantity za material, quality za material, lakini hilo jambo hilo sasa hivi tumeliweka sawa kwa kiasi fulani fulani ya kazi, lakini unakuta kuna vifaa kidogo vikosekana, kuna changamoto hiyo. Na nilikuwa nazungumza na mhandisi hapa kwamba kuna hii sehemu hii utaona imetiwa zege mpaka pale.
Hata hivyo, kwa upande wake mkandarasi Matias Msira kutoka kampuni ya Masasi Construction Limited ameelezea maendeleo ya ujenzi huo hadi sasa.
Kwa sasa tulikuwa tunaendelea na hii ground floor, kwa hii floor ya chini, kwa maana ya concrete work na block work. Kwa upande wa concrete work, asilimia kubwa upande wa column tushamaliza, ila kwa upande wa block work ndio baki sehemu chache sana ambayo ndio tunakwenda kumalizia, Mungu akisaidia kesho. Ila kwa upande wa first floor ndio tulikuwa tumeanza na slab ya kwanza, na mpaka sasa kama nilivyosema tumeshafika, tumeanza na eneo la side A ambayo tunaweza tukaitemu hivyo, kwa maana side A, side B, side C. Kwa technical ambayo tunashirikiana na engineer hapa, tunaziweka sawa michoro ambayo ni mambo madogo ambayo ni mashirikiano na engineer hapa tunaweka sawa. Kwa kweli kwa hatua kubwa, changamoto kubwa hatujapesa nao sawa. Sasa ni changamoto ndogo ambazo tunapata mashirikiano makubwa kutoka kwa viongozi wa serikali pia.
Sambamba na hayo, Waziri Lela ametoa maagizo kwa wakandarasi wenye dhamana katika ujenzi wa skuli hiyo ya Makangale.
Haiwezekani 2 months ground ya mwanzo hii hajamaliza. Utaenda huko kukagua. Bado tu tunamwangalia, hatumalizi. Take it from me. Kama mmeshindwa kumaliza, huyu hamalizi kwa hivi anapokwenda, hawezi kumaliza ndani ya muda hata hii dunia igeuke. Vifaa 40 wenzetu tumeenda site na wafanyakazi 90. Wale wanafunga nondo, wale wanabeba matofali. Hivi ndio kazi inakutakikana kwa spidi hii. Unafanya kazi 40 utamaliza lini? Uongeze wafanyakazi kwenye site. Hivyo vifaa uvitafute popote vilipo, viwepo site. Shida ingalikuwa natudai, na ndio maana nikanakuuliza mnatudai.
Hamdai. Kwa hiyo shida ya hela hamna. Haya kuyasimamia ni kwa mujibu wa mkataba. Mimi hapa niseme mpaka nitoke kovu. Mwisho wa siku tukishavurugana hawa wataenda mahakamani. Msije mkaitia serikali kesi ambayo si ya msingi kwa kukosa kuisimamia tangu mwanzo. Tukisubiri imeshafika miezi imeisha, ilikuwa tunamwambia, lakini mnamwambia mmenichukulia hatua mapema. Kampuni ambayo tunaona mapema inasuasua, tunampa maelekezo kwa mujibu wa mkataba, hatekelezi. Tufuate taratibu za mkataba zinasemaje. Tusije tukakurupuka mwishoni mambo yameshaharibika, tunakuja wazuri sana hawa. Sasa hivi wanajifanya hivi discipline, lakini mkija mkivuruga nyinyi hapa wanakupandisheni mahakamani, mnakuja kuitia hasara serikali. Huku tuwe tumeshapoteza, halafu huku tunakuja kuanza mwanzo. Hili halisitokee.
Awali kabla ziara hiyo ambayo aliambatana na viongozi mbalimbali wa serikali na binafsi, aidha alipata fursa ya kuzitembelea skuli nyinginezo zilizojengwa na serikali ikiwemo kama vile skuli ya Mwambe, Kiwani na Nguji, Chwaka, Kwale pamoja na Pujini. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, ni mimi Suleiman Said Ali na hili ni Jicho Letu TV.
Audio Jungle.